So First Timothy chapter 1, nataka nikusomee maneno kadhaa, na hii maneno ni muhimu sana. Usiseme ya kwamba tunakuandaa tu kuruka mwaka, pana. This is our first sermon. God willing, I might be back with another sermon before the morning, and some other few men of God with us will still get a chance to speak and prophesy of our lives. Bwana asifiwe sana. So First Timothy chapter 1, mnikubalie nisome hiyo scripture. First Timothy, Timotheo wa kwanza sura ya kwanza na mstari wake ni wa 18. Biblia inasema ya kwamba this charge and admonition I commit in trust to you. Yaani Paulo anamuinstruct Timotheo because Timothy was his spiritual son. Sasa anampatia maneno kwa ajili ya kazi ile Mungu amemuita kufanya. Anasema this charge and admonition I commit in trust to you, Timothy, my son, in accordance with the prophetic intimations or prophetic utterances which I formerly received concerning you, so that inspired and aided by them you may wage the good warfare, holding fast to faith, that leaning of the entire human personality on God in absolute trust and confidence, and having a good clear conscience, by rejecting and entrusting from them their conscience. Their conscience, some individuals have made shipwreck of their faith. Bwana asifiwe sana. Ningependa nisome vile vile kwa Kiswahili kwa sababu majority yetu najua tunaelewa Kiswahili better. So allow me to just get that verse in Swahili. First Timothy mstari wa kwanza, sorry, mlango wa kwanza mstari wake ni wa 18. Thank you. Haya, nasema ya kwamba mstari wa 18 au tuanze wa 17. Nasema bali, no, this is the second. On to the first Timothy, all right. Verse 18. Mwanangu Timotheo anasema nakukabidhi agizo hilo liwe akiba. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna maneno alimuagiza akamwambia aweke moyoni kama akiba kwa sababu yatamsaidia katika ile kazi Mungu amemuita kufanya. Kama vile na wewe katika kuface ya 2020, we are giving you a charge. We want to remind you that God is behind you. Jina Bwana libarikiwe. That you are not facing 2020 by yourself. Hapana. Hauendi kukabiliana na mwaka wa 2020 ukiwa peke yako. Unaenda kukabiliana na mwaka wa 2020 ukiwa na backup ya Mungu. Na backup ya Mungu number one ni maneno ya unabii. Mungu akitaka kuenenda na mtu hakuji personally. The Bible says he sent his word and healed them. Alituma neno lake akawaponya. Jina Bwana libarikiwe. Kwa hivyo Mungu akishatuma neno amefika. When God has sent a word to go with you, God is with you. I want to tell your neighbor that God is with me starting now. And even for 2020, there is no day that God will not be with me in the year 2020. Jina Bwana libarikiwe. So anamwambia kwamba I'm charging you. In other words, ni kama vile unaweza kuta battery haina moto, ukaitia moto. Like I'm doing with some of your batteries here. I know wengine mmepigana vita nyingi kutoka January, by now battery inalia kataka naenda kuzima. Thank God you came. Because you are going to come out of this place fully charged to face the year with a lot of power of God, with expectation, with vision, and with a clear dream. I hate to tell you that some of you mliweka ndoto zenyu za utotoni. Mnajua zile childhood dreams. Zile ulikuwa nazo ya kwamba by the age of 35 utakuwa married. Alafu watoto wako watakuwa nasomea ng'ambo, wanakuja kukusalimia wakirudi. Badala ya kufanya hivyo wanavuta bangi kama kitu kingine. Sasa wakati uliona zile bangi wanavuta ukaachana na ndoto kama hizo. I want to tell you 2020, some of you will go back to your childhood dreams because God will make it possible. Jina Bwana libarikiwe. I tell your neighbor, I can start again. I don't want to go ahead of myself. Sitaki kutangaza mwaka kabla ya saa 6. Jina Bwana libarikiwe. But when God gives you a charge, like he's doing here with Timothy. Paulo anataka kumsaidia Timothy apate nguvu, asimame imara, ajue ya kwamba hayuko peke yake na maneno yale Mungu ameongea juu yake yametosha. He says, this charge and admonition I commit in trust to you. Jina Bwana libarikiwe.
Mwanangu Timotheo, na kukabidhi agizo hilo liwe akiba kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako. Oh. Akamkumbusha kwamba kuna maneno ya unabii ilikuwa imenenwa kuhusu maisha yake wakati alikuwa anaitwa. Na hapa ndio ningetaka niseme ya kwamba kwa sababu tumepewa direct instruction from the book of 1 Thessalonians chapter 5. This must be 1 Thessalonians 5 verse 20. Inasema ya kwamba do not, yani usichukue rahisi maunabii. Na kama kuna kosa we are guilty of katika kizazi hiki cha kanisa, it is to take rightly prophetic words. We take them rightly. Hata leo najua watu wengi mmeshinda mkijoke kwa mitandao mkisema ya kwamba sasa tuko karibu kurudi kanisa, pastor akatuambia this is your year. Unaona hiyo mchezo? That is now called playing with prophecy. You are joking with prophecy. Hata tukiitangaza tukiwa tumepakwa, tumeomba masaa nyingi, haitakusaidia. Maneno ya unabii ndio iwe na nguvu katika maisha ya mtu, it must be received. Lazima upokee. Na mwenye anaongea hivyo unamuondokea, maana ataidefile. Or don't you understand that the things of the spirit are somehow very sensitive? Eh? Msijifanye hamuelewi kitu ninasema. Kuna wakati unaingia kwa ibada, maneno ya Mungu ikinenwa, unatoka ukitafuta shetani. Si ndio kiumbe kadogo kanasumbua watu. Alafu kufikia Saturday unakimbia shetani. Yaani vile umezidi kukaa, limezidi kukwisha, umerudisha akili ya Biblia inasema ya kwamba Abraham aliitwa mtu wa imani kwa sababu haku sita sita katika imani. He didn't stagger in unbelief. Kustagger ni kumaanisha today I'm believing, tomorrow I'm not believing. Nasikia kwamba niko kwa imani, kesho ninatoka kwa imani. The Bible says he did not stagger like a drunken man, but he was steady in his faith. Alikuwa amesimama mara pamoja tangu alichosikia na akakiamini, akasimama kwa hicho. Biblia inasema ya kwamba na akamhesabu mwaminifu aliyeahidi. Na akagojea hilo neno kwa miaka 25. 25 good years, he was still believing. Every day waking up and saying, I know I'm a father of many nations. Hivyo ndivyo mtu huwa anafanya na unabii. Ndio unabii zae katika maisha yako. Lakini si kusikia neno hapa, kesho ukiangalia hali na ukiangalia neno hazipelekani, unaliweka chini, unarudi kwa deals. Raha kwenda deal. Because hata Wakristo wamekuwa wa deal. Na sisi hatukuwa tumesaidiwa na Mungu kwenda na deals. Mkristo anapaswa kuenenda na mwongozo wa Mungu. Na mwongozo wa Mungu namba 1 ni neno, na haswa neno la unabii. Kwa hivyo Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba kuna maneno yalinenwa juu yako na hayo maneno ukayazingatie sana. Alafu ni ya kufanyia nini? Kwa ajili ya maneno ya unabii yaliyotangulia juu yako, ili katika hayo uvipige vile vita vizuri ama vita vyema. Vita vyetu wa Kristo vinaitagwa good fight of faith. It is not a bad fight. Ni vita vyema kwa sababu tunajua vile vita vitakwisha. We shall definitely come out victorious. Because the one who is determining the victory is our God and he is our Father. So there is no way we are going to lose. Nadhani nimeongea kizungu nyingi. Nasema hivi, vita vyetu vya imani vinaitagwa good fight of faith. So usikawahi ogopa wakati unaona vita, kwa sababu vita vya Mkristo vinaitwa vita vyema. Yaani ni vita ambavyo vimebeba baraka fulani. Ukikubali kuvipitia na usikuwe na shortcut, usicompromise. Jina Bwana libarikiwe. Usitamani kukufa. Kwa sababu watu wengi hapo ndio imani yao hujaribiwa mpaka inaenda chini. Kama utavumilia vita hivyo mpaka vikwishe, there is always a reward and there is always a promotion. Kwa hiyo vita vyako ni vita vyema, na sijakuja hapa kukuahidi 2020 itakuwa bila vita. Hapana. Ndio sababu sasa tunakuvalisha inaitwa nini? Tunakuvalisha silaha kwa njia ya neno na vile vile kwa njia ya maunabii kadhaa ambao tutatangaza na tutaisikiza hapa na watu kadhaa. Bwana asifiwe sana. Na kwa njia hiyo tu, we are arming you, ama tunakupatia silaha kwa sababu vita 2020 vitakuwa vingi. Lakini usisahau ni vita vyema. Don't forget there will be good fights. There will be ambushing you for greater heights, for greater glory, na Mungu ako pamoja nawe. Jina Bwana libarikiwe. So akamwambia kwamba kwa kupitia maneno hii utapigana vita vyema. Wacha tu nimalize kusoma ndio tuseme mambo kadhaa. Then verse 19 inasema uwe mwenye imani na dhamiri njema. Kwa hivyo neno la unabii pekee halijatosha. Ukiwa na neno la unabii, make sure you hold on to faith. Ushikilie imani. Ushikilie hii kuamini uliamini Kristo. Oh, wachani niwaeleze imani. Imani Ni ile kufuata Yesu kama pubavu ya kwamba hakukudanganya. Ni kufuata Yesu mpaka unagonga miaka 38 na wewe ni msichana na bado unaamini ananiwaza mema. Amen. Hiyo imetoka tu kwa wadugu. Naongea kuhusu wadada wa 38, wa 38, 34, wadada atheri. Jina Bwana libarikiwe. Wadada wa 38, sitaki muinue mkono, lakini kama uko hapo unanisikiliza. Wadada wote inakuwaga nightmare ya kufikisha 35. Na hapo ndio unasikiaga mashetani ikikuhubiria usiku na mchana. Inakuambia enda upate mtoto urudi. Alafu unasema sitafanya hivyo, nimeamini Mungu. Inakuambia shauri yako. Unaona Pastor Robert akona wake. Your faith is being tried. Imani yako inajaribiwa. Biblia inasema ya kwamba keep that faith. Weka imani hiyo uishikilie, uishikilie. Na wadugu nasi tunajaribiwa na pesa. Ndugu yeyote akianza kugonga 35 hajajenga, alikuwa afanya degree, badala ya degree hata alidrop certificate. Jina Bwana libarikiwe. Kama ameandikwa mahali cashier na accountant, anaanza kuongeza to zero. Sasa ameanza wizi. Anaanza kuongeza to zero huko mwisho, kwa sababu anaona maisha inakimbia haraka kuliko neno la Bwana. Hauna pepo, you are being tempted. Ni kujaribiwa, unajaribiwa. What are you supposed to do? Hold on to faith. Hold on to faith. And we serve a God that can change your life in a day. Alinyamazia Joseph mpaka Joseph akaingia jela. Imagine mtu ako na neno la unabii, atajua na mwezi zitamuinamia. Alafu akaona ndugu zake zote 11 watamuinamia, baba yake na mama yake watamuinamia. Badala ya kuinamiwa ako jela. Mpaka unashangaa, darotagia ki? What was the point of this dreaming? Lakini hii jela, Potiphar's wife, jina Bwana libarikiwe, kutupwa kwa shimo, kuuzwa Misri, inaitagwa the trial of your faith. The Bible says he was in chains until the word of God proved him. The word that you are going to receive today, for instance, 2019 was our year of greater. The Lord said, whatever you did in 2018, I'm going to double it. It shall be greater. You are going to see the grace of God with you working. Every sector of your life, greater, greater. Now that has been my word. I have it on my phone kama screensaver, because you must do that with the word of God. Make sure it does not escape your sight. It's your responsibility, not God's. Aliwaambia wana wa Israel, maneno hii ninanena na nyinyi leo, that must the book of Deuteronomy chapter 11. Muiandike kwa milango yenu, muinene pamoja na watoto wenu mnapokaa kudiscuss. Make sure you have your conversations going around that word. Bwana asifiwe sana. Akasema mziandike kila mahali, let them be at the front rates of your eyes. Akasema because by these words you shall live longer in the land you are crossing over to possess. So I'm still preparing you kwa sababu ya kuruka mwaka. Na number one, lazima uweke imani. Usikojee utimilifu wa. Na hapa ndio watu wanapoteza maneno ya unabii. Alafu wanasema ya kwamba these words don't work. No, they work for us. If they are working for us, then they're not working for you. Then the problem is not with the word. And it's not with God. Then there is a disconnect somewhere between the word and the receiver. Because why is it working for A and it didn't work for B? Because you only had the word of prophecy, but something missed. It is called faith. Ulipongojea Yesu ukaona hakuji, ukarudi kwa mambo ya zamani, ukarudi kwa traditions. Wale mnajua kitabu cha Ibrania kimeandikiwa Wakristo ambao walianza kwa imani, lakini at some point wakakuwa so much persecuted, wakaanza ku give up. Wakarudi kwa Judaism. Jina Bwana libarikiwe. Wakarudi kutoa kafara za Old Testament waone kama zitawasaidia better. Hey, hata hii mwaka hatuwezi kosa mtu alianza vizuri kwa imani, Yesu ametosha, damu yake imetosha. Alafu akafika mahali akaona, ai, hii maneno napitia nahitaji kutemewa mate na nyanya. Watu wamesimidwa mate, let me tell you. Hata kuna mzee aliniambia amenyoa Jordan ndio mate isipotee. Akasimidwa, sasa amewekea nyanya kichwa kubwa Jordan. Miaka 45 nataka kifusia. Ikasimidwa. Alafu akatoka hapo na mate ya nyanya. Nikamuuliza, ulifanikiwa? Ah. Kaja mate ndikie mare namo. Mahigite milango. Sidhani ni mate ilifunga milango. Mkristo ambaye ameshaamini Mungu hawezi pata msaada wa kiroho mahali pengine. Hiyo ndio inaitwa spiritual prostitution. Na ukitaka kwenda kwa nyanya yako kumbariki, enda.
Lakini usiende ati kwa sababu ndiye atakubadilishia maisha. Kama Yesu hajabadilisha maisha yako, nyanya yako hata yeye anahitaji Yesu. No, I'm serious. Na vile mnacheka ni kama mmesimidwa mate. Kama kuna mtu karibu na wewe unaona akicheka funny, tafadhali mwaka hii wachana na mate ya mtu. Hili neno la Mungu limetosha. Bora uweke imani. Usiache imani. Usione ya kwamba vitu vimekataa kuwork, uanze kumix Yesu na plus something else. Because that's what we do. Hata kuna watu wanaendaga ka fellowship ya Thursday kwa kanyumba fulani kamejificha na wanaingiaga rivers. Akishasoma kanisa Sunday akisikia ndanaigira na wega. Ona gukiri andu abatithie ringi. Hata kuna mtu anakaa hivi anasikia kulingana na vile mambo inakwenda, nini ubatithio? Anarudiwa ubatizo. Ubatizo haiwezi kukusaidia hata ukibatizwa mara 6000. You must keep faith. You must keep faith. Naongea kuhusu watu wale mmeokoka tena. Kwa muda honokete mwaka ũyũ rĩngĩ. Weika na TV. Unakaa hivi unaona kama kuna mtu anaona, una make sure nyumba imefungwa, narudia sema nyuma yangu Bwana Yesu, Bwana Yesu. Na unajua umeokoka. Lakini mambo imechecha mpaka unadhani kana ndagwithirio honokio ama wokovu ilianguka na sikujua. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Mtu ameokoka miaka 15 anajiita mwenye dhambi. Keep faith. Na usitishwe na chochote. And sometimes, let me guarantee you, and I don't know why I'm speaking along that train too much. It seems like 2020 will be a year full of challenges. Lakini ukiona gates zikiwa guarded, ni kumaanisha you are just about to touch the treasure. Therefore you must fight and guard your boundaries. Na neema ya Mungu iwe juu yenu. Whatever you are not supposed to, you are not able to do 2019, 2020 you must accomplish and exceed, because the grace of God is upon you. But you must keep faith. You must keep faith. Usikubali kupoteza imani kwa sababu kuna mtu atakulipia nyumba, sijui ya kutengeneza nywele. These are stupid things. Sisi tumeahidiwa vitu nyingi sana. Na shida ya wanadamu ni kwamba ukikubali kufanya dhambi, mwishowe wanakuita jinga. Kienda kucomplain wakwambia wewe kilimo giki wewe ni mjinga, kwani lazima ungefanya hivyo tulikuwa tunasema. You know why? Because you were not designed to be helped by men that are not hearing from God. If a man must help you, they must be touched by God. Oh, can you touch your neighbor for me? Because mhubiri akiongea peke yake, mhubiri akiongea peke yake anaonekanaga ni kama ni maneno yake tu, wengine hawayajui. Can you tell your neighbor, keep faith? Yeah, keep your faith. Hata kama ni kwa kanisa uone umeinukiwa na kila mtu mpaka pastor, usiache Mungu. Because I know it can happen. It has happened for so many of us. We are still here. Jina Bwana libarikiwe. Hata msichana wako akikuja akwambia amepata mimba na ni ya mwalimu. Najua kuna mimba nomo na abunomo. Mtu akikwambia ni mwanafunzi mwenzake ni nomo. Kwanza akikwambia ni mwalimu, kwanza ukienda kumuuliza anasema headmaster. Sasa unashindwa. Yaani mashetani inataka kabisa kuniambia yes, yes. Because shetani wakati ulisema umedeclare umeokoka, you became his potential enemy. Hakuna siku atakuacha na atapiga imani yako right, left and center. So Paulo anamwambia Timotheo, neno lile tulinena juu yako la unabii ulishike sana. Lakini halijatosha. Uchanganyishe na kutoachilia imani. Sasa I think umeanza kushika kwa nini maneno yote tumenena ya unabii huwa haitokei juu yako. Ni kama kuita mtoto hapo mwambie sema Bwana utakuwa daktari, lakini akatae shule. Utakuwa rainmaker ama daktari wa mitishamba. Hawezi kuwa daktari sasa. It cannot work that way. Because once it is declared in the heavens, it must be done on earth like it is in heaven. By who? By you. There must be cooperation between heaven and earth. Otherwise, prophetic words do not materialize in heaven. They materialize here. And in this realm, you are the one who holds the authority, not God. Oh, are we clear? Jina Bwana libarikiwe. So, the word of prophecy number one is very important. Na kabla nikimbie mbele yangu, prophecy ni nini? Prophecy, wadugu na wadada, it is not the written word. It is the rhema that comes from the written word. When you meditate it or when you hear it like I'm sharing right now, and something is building up in your spirit. Si hivyo unanisikia kuna kautamu unasikia kanapanda. Katale rhema. Hiyo ndio rhema. Ama unafikiria hata ya kwamba utaona maono uandike ona pameandikwa this is your rhema what? No, no. The way I'm sharing and some of you are beginning to see hiyo that yes feeling in your spirit, that's your rhema.
And mark you, we don't feel the same. Natoa neno moja lakini mnalipokea tofauti sana. Kwa sababu Mungu anaongea na kila mtu individual. Kuna watu usiku huu utatoka hapa ukiwa na neema ya Mungu juu yako ya kumtumikia katika huduma. Wengine utatoka hapa ukiwa na ujasiri usio wa kawaida wa kufanya biashara. We are not the same. Kama mimi nataka kutoka hapa na kitu kubwa nimeitisha Mungu ya next year. Na afadhali hata hiyo siku ikuwe mrefu, nioni ni ndiroima. Stoki. Jina Bwana libarikiwe. And I'll come to that, but this is the point. Wakati Mungu anaongea neno lake na njia hii, unaanza kupata rema rema wakati una voice inaitwa prophecy. Prophecy ni aina nyingi. The simple word of prophecy has no revelation. Siongei kuhusu neno ambalo liko na maufunuo, kwa mfano next year March tarehe fulani asema Bwana utakutana na mzungu. Hiyo sasa ni unabii ya ofisi. Na wewe si nabii wa ofisi. Lakini Paulo alisema, I thank God that you can all prophesy. Alikuwa anamaanisha nini? You can all speak the message of God. So you don't have to wait mpaka siku ile Mungu atakuita nabii kwa ofisi ya unabii ndio utabiri. Hapana. Hii rema unakula unaisikia ndani yako ndio mtu huwa anatoa na ujasiri. For instance, nimewahi kuwa kwa mikutano watu wakasema kwa njia ya unabii, niko pamoja nanyi, sitawaachilia wanangu, wasema Bwana. Alafu watu wale hawaelewi, wanaulizana, ai, hiyo kitu tu rahisi ndio imefanya apige duru. Si Mungu alikuwa na sisi hata kabla aseme. Yes, God is potentially with everyone. Lakini wakati it is a word of prophecy, inatoka kwa sababu kuna individual anahitaji. Kuna mtu fulani circumstance zake zinaitisha Mungu amkumbushe ako pamoja naye. I will never forget. I was in church. Then a man of God came all the way from Uganda to minister in our church. Alafu wakati alikuja akaniita kutoka kwa watu na jina. Kwa neno la ufunuo. Akasema Robert Mana, Mana, Mana ni nani? Nikasema si Mana, Maina. Unajua Maina haiko kwa Bible, so Mana ndio iko kwa Bible, I think ndio ilikuja. But it's almost same. So I keyed myself in. Nikamwambia it's Maina. Akaniambia, before I minister, I would like to tell you what the Lord told me. He said, I love you so much. Alafu akaendelea kuhubiri. Niliketi nikajiuliza, was that necessary? Lakini nilipoenda kuangalia kwa Biblia nikakuta wakati Daudi alipitia mateso, mtoto kukufa, dhambi zake kurudiwa na Bwana wakati wa Bathsheba, alikuja akapata mtoto Suleiman. Do you know the only word God spoke over that child? Alisema, this child I love him. That was enough. That is what made Solomon gather gold like dust. It is that word that never, ever allowed him to go to war for the 42 years or more than 40 years he was king. I mean, alikalia kiti cha utawala miaka zaidi ya 40 na hakuwahi enda kwa vita. Yaani hiyo ikaguarantee peace and shalom round about. Just because the Lord said, I love this child. Na kwa sababu ya hiyo neno akamjengea Mungu hekalu ambayo baba yake alikatazwa kujenga. When God speaks one word only over your life, you can win with it anywhere, everywhere, in whichever terrain. And doesn't have even to have revelation. No, no. When it is just a confirmation and it is a rhema in your spirit, for the next 3 years you cannot listen to the devil. I know why God gave me that word. Nilikuwa nimepigwa kanisani na watu wote. Assistant pastor hataki kuniona. Alikuwa kama Sunday mbili zimepita amenishika hapa. Literally si kwa kiroho. Alafu akaniambia anaweza nipiga, nikaambia chief wa area na simjui. Yaani baada ya hiyo vita yote nikawa nina contemplate kuhama kanisa na hata ikiwezekana nikunywe pombe, kwani nitapelekwa wapi? Katika harakati hiyo ndio Mungu ametumana all the way from Uganda just to remind me I love you. And that was enough. That's why I'm here. So never take any word of God lightly. Atuseme ya kwamba sasa wamesema tu Mungu ako nasi, katauma na ithuĩ tũgĩũka. Kuona ni kwaria ũru. Hiyo ni kuongea vibaya. Kwani hakuwa na sisi? No, alikuwa na wewe. Lakini umeruhusu network. Ndio tunakukey back in with prophecy. Na usicheze na maneno ya unabii. Maneno ile ilinenwa na anaitwa nani huyu? Ezekiel for instance. Bwana akamwambia tabiria mifupa mikavu. Haikuwa na ufunuo. It was a declaration. Aliambiwa iambie mifupa mikavu, enyi mifupa mikavu, nisikieni neno la Bwana. Akaiambia, alafu akaambiwa tabiria upepo kutoka kona zote nne za dunia. Alafu iingie wawe jeshi kubwa. It happened in front of him as he watched. And there was no revelation. It was a word of prophecy coming out From the Rhema place in his spirit. Na kwa sababu aliongea akijua, oh, look at it. The word of prophecy is able kufanya mifupa yako yote ambayo imetawanyika 2020 tafutane ikuletee kitu inaeleweka. Just because you spoke. Don't joke with words. Kwani huwa tunarogwa na nini? That other dark world knows the power in words. Wanaletaga picha yako wanasema akufe, alafu wanadunga na kitu. Wakufe. Mtu aliniambia alienda kwa mganga, wakidunga hivyo kwa kioo ingine, kioo ya uganga, unatoka damu literally. Spiritual things are more real. Make no mistake. Mtu ako mahali akitumia maneno kusema ya kwamba asiolewe, asiolewe, na wewe uko hapa ukisema mimi niolewe ama nisiolewe, mimi sijali. I think you're a spiritual, very ignorant person. The Bible says do not be ignorant of devil's schemes. Msichukulie rahisi mbinu za shetani. Na kutayarisha kwa sababu usiku wa leo nataka uharibu mipango yote ya shetani. Ya kwamba 2020 chochote kimepangwa kwa ajili yangu, hata kama shetani watu wake walikutana mahali prophetically pande ile wakaweka spell juu yangu, 2020 niingie jela, jela na mimi tumepoteana katika jina la Bwana. Wakasema ya kwamba nitakuwa maskini mpaka nibege, mpaka kufanywa harambee, mpaka niende India nikachinjwe figo, siendi. These are the things we tell by the word of prophecy. No, I refuse it in the name of Jesus. Jina Bwana libarikiwe. Hata yenye mifupa mikavu. Kwa nini usiongee na pesa yako mara popote iko 2020 ikuje? Inafanya nini mahali iko na unahitaji hapa? Hata maneno hii ilikuwa na uwezo wa kutoa mfupa kona ile na ingine kona ile, then they began to come together na mfupa inatafuta mwenzake. Kama mtu yule anakuoa hayuko Kenya, by the word of prophecy you must bring them back here. Hata kama wataletwa hapo kwa shughuli ya kazi, waoe kwanza alafu warudi. All these things are possible by the word of prophecy, I'm telling you. Sisi hatuhubiri mahubiri ya concordance. No, no, no. We speak truth all the time. The Bible says we prophesy wisdom among the mature. Not like the world speaketh. You know? Work hard. Hard work pays. We know that, but that's the raw truth. There is truth that anoints that other one. Do you understand what I'm talking about? Because I can bring you a bunch of very hardworking people that are miserable. They have toiled. I mean, wameweka mpaka damu yao kwa kazi yao, nothing. Because there's no higher command. I'm introducing you to a higher life. You can speak something here na ikusikie na ianze kujiunga, ianze kujitengeneza. Mkutane nayo June 2020. Mkutane nayo November 2020. I want you to have boldness and create your wedding here. I want you to have boldness and create your promotion here. I want you to have boldness and create the salvation of your children here. Oh, inua mkono wako mmoja, sema I'm a prophetic person. Na siogopi na sina aibu. Biblia inasema ya kwamba msiaibikie maneno ya unabii na msiitweze. Na hiyo pepo imekuja Kenya. Kitambo mimi sikuwa iona watu wanacheza na mambo ya Mungu. Sasa hii mpaka comedians wanafanya comedy na wahubiri. You don't know the danger you are doing to yourself. Because you are learning a culture that is going to make you very spiritually unproductive. Mungu ndiye alisema neno langu jina langu lisitajwe kimzaha. Why? Kwa sababu litahitajika kutajwa likiwa serious. Hamutakuwa na connection nalo, maana mmelizoea. Akasema litajwe tu wakati kuna sababu. Sasa tunachukua mambo ya Mungu tunahitaji hivi kiholela. Hata mtu akitaka comedy uze sana, whatever, anajiita sijui prophetess who, alafu anatabiri vitu ya ujinga ujinga, alafu hata watu wacheke. That is big spiritual danger. Shetani wakati anataka kuconfuse maisha yako hakujagi akiwa serious. Anakutupia kama mchezo. Cheza na mambo ya Mungu kidogo tu. Cheza, si kila mtu anacheza naye. Mimi sichezi na maneno ya Mungu. Na nililelewa in a very good Christian background. Siku yangu ya kwanza kupigwa vita karibu nikufe na huyu mama. Ni wakati kwetu kulipatikana mtoto, watu ya kanisa wakakuja kumuona, alafu wakasema kama kawaida, wakasema acha tuombe tukitoka. Na mimi na my brother anaitwa Goge tukacheka. Maana yule alikuwa naomba, alikuwa na Kiswahili broken na yeye sijui kwa nini hakusoma vizuri, lakini anataka kuomba. So akaomba akasema vitu kwingine anaweka Kikuyu, tukacheka. Mami no akurage. Tuliitwa tukaambiwa piga magoti hapa. Tukafikiria, akasema nataka kutuombea, ndivyo alitudanganya. Kaide muhoere. Tulia maru, tukapiga magoti. Wakati nimeinama hivi nimefunga macho, nisikia ngumi za huku.
Yaani nilikuwa nagonga unasikia hapa na hapa karibu kushika. Mimi leo hata ukiomba, hata useme vitu ukiwa usingizi nyingi ingetheka. Ndio wa hana hapa kunyita, unaona? Hapa na hapa kukutana na gumi. How I pray that you are going to get back to that culture. People are joking with the things of God and it is very sad. Yaani tumefika eneo sasa mhubiri atakuwa anaambia mtu asema Bwana, unacheka. Uniambie, what kind of Christian culture are we building? What's that? Na Paulo ndiye amesema direct by the Spirit of God, msitweze unabii. Msichukulie rahisi. Maana ikichukuliwa rahisi haitawaka. Vita ya pili nilipigwa na grandmother nikiwa tumeenda kutembea kwa holiday, tukaongea na tongues za uongo. Hii ngoma ilikuwa yatubia. Tulisikia mvua ikipiga mabati, krr, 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 tukaambia na my brother, guy ni tathiomi. Ni kama tongues, tukaanza rik, krik, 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 krik. Afu nyanya yangu akatuuliza, mbona mnaongea kama ndege? Tukamwambia si ndege ni guthioma. Na alikuwa mkorino, aliniweka kofi. Ndiye akaniambia, muda thokaga na thiomi. Hauchezi na dimi na hauchezi na mambo kama hiyo. Hata tulikuwa tunaulizana Yesu tare wake. Kwani yeye ndiye mama Yesu anagonga mtu siache Yesu ajiulizie. Bana tulikuwa watoto watukutu. And I thank God tulikuwa na watu spiritually alert to raise us in order. Please do that to your children. Kagonge kaone giza miezi mbili. Na ako mbingu ikiongea inatimia kwa sababu kanajua maneno ya mbinguni ya Yesu naye. Jina Bwana libarikiwe. So akasema ya kwamba maneno hii ya unabii tulinena juu yako yachukue na nguvu. Na ijapokuwa haina revelation, it still works. Yaani revelation inamaanisha hata kama hakuna kitu specific inafunua, ni ujasiri wa declaration, it will still work. It will still work as good. So don't quench it, don't trifle with such, it's dangerous for you. Amos, na nimewahi share hii maneno wakati mwingine. Amos wa Biblia nabii, aliita unabii, aliufananisha na vitu tatu nne. Aliuliza ya kwamba aliuliza mtego utafiatuka kama haujashika ndege? Akasema hapana. Na akasema ya kwamba mji itakusanyika bila kusikia tarumbeta. Alafu akauliza, can two walk together until they agree? Alafu mwishowe akasema Mungu ameongea, nani asitabiri? Kumaanisha hivi vitu yote tatu alikuwa anafananisha na unabii. Akasema unabii ni kama mtego. Kila utaongea hapa una set mtego ya kushika kitu utakuta 2020. Alafu ni kama vile unaacha umetega mtego. Wale wameishi mashambani mahali kuna swara na kware, unatega na unaenda kulima. Alafu ukirudi unakuta ilishika kitu. Yaani hata kama hauko hapo inashika tu. Ongea maneno ukiwa umemaanisha leo na njia ya unabii hivi kwamba hata ukisahau kuomba siku moja 2020 haita affect your progress, kwa sababu kuna maneno uliacha kama mtego. Ikinasa chochote kinakuhusu, ikikuletea kwako, either you know it or you don't know it. Alafu akasema ya kwamba unabii unafananishwa na tarubeta ya kuita mji ukusanyike. Those people without attention, you are going to get attention. By these words of prophecy, people will begin to give you attention. Kwa nini ukuwe na masters yenye unalalia na kwa pillow? Somebody should consider it. Ewale na kithukuru. Attention it awaken. Are we together? And then it is by prophecy we walk with the Lord. Hatuendi mbele yake na hatukai nyuma. Yesu alikuwa mtu wa unfolding of prophecy. Biblia inasema mpaka kuuliwa kwa watoto ndio ikatimia maneno iliyonenwa na nabii Yeremia. Ati kilio kimesikika Rama, Raheli akilia kwa ajili ya watoto wake. Yaani mpaka negatives, they are all ordered by prophecy. That's my life. I don't know about you. Maisha yangu ndio hiyo. Jina Bwana libarikiwe. Na sasa ukishaelewa unabii na njia hiyo, Ukishaiongea usichukulie rahisi. Number 2, usipoteze imani. Alafu mwisho kabisa ndio tujiandae kuingia kwa mwaka. Akasema ya kwamba vile vile ukuwe na dhamiri. Dhamiri safi. Uwe mwenye imani na dhamiri njema ama dhamiri safi. Wow. Neno la unabii wakati umeligojea, maana litapigwa vita, weka imani na usiipoteze. Number 2, jizuie sana kubebana na dhamiri chafu. Because a Christian with a dirty conscience is a fearful, powerless child of God. It does not nullify your birth in the spirit, no. But it renders you Very, very timid. Coward. You want boldness in the spirit, you must keep good conscience. Hakuna kitu kibaya kama mtu ameokoka, lakini tukisema tuinue mikono tuabudu, kuna thoughts zinamwambia you are dirty. Deal with such as fast as possible. Na sijui hii idea ya Wakristo ya kukaa na dhambi akae nayo apate siku special ama masaa special ya kuitubu mlitoa wapi? Where is that idea? Anytime you collide with a mistake or with a sin, divorce it right there. Usikojee ati nitatubu jioni. Kwani Mungu hayuko na wewe hapo? Sasa hiyo ndio imepelekea Wakristo wengi, ijapokuwa kumenenwa maneno ya unabii juu yao, hawana ujasiri ya kuiza. Hawana ujasiri ya kuincubate mpaka izaliwe, kwa sababu wanajihukumu. Of course we have several sources of condemnation ya inaitwa nini, ya dhamiri ama conscience. Number one, we have a category of people that are so positively proud. Unajua kuna watu proud lakini ukimwambia ni pride hawezi elewa ni pride. Some people set very high goals for their lives. Akishindwa kutimiza hiyo goal, anajihukumu for the rest of their life. They think they cannot do anything good, they are useless, whatever. That is pride, but introverted. It is pride. Ni kama kusema ya kwamba you are better than God. Naongea kuhusu watu wale mliokoka mkiwa high school, ukakuja vizuri, and then at some point ukategwa, ukaingia kwa dhambi, alafu ukaona wokovu yako ya miaka 18, 20 imeyumba yumba. Kuanzia siku hiyo mpaka leo haujai jisamehe. It is good to take life serious, but at some point it's also not good to take life very serious. In other words, allow yourself to be human. Jipatie ruhusa kuwa mwanadamu ambaye anaweza pokea neema ya Mungu na aanze tena. Tunaelewana? Na Mungu asikusamehe dhambi na wewe ukabaki naye. Maana kuna watu too proud, hata Mungu akisema nimekusamehe, yeye anasema okay, I can't believe how did I do this? You did it just like any other human being. That's how they do it. Accept and move on. Na mtu akagi mahali ameanguka. Tunaelewana? Naongea kuhusu watu ambao mlikuwa na ndoa imeenda vizuri. Alafu sijui kwa nini watu wanajihukumu sana kwa maneno ya ndoa. Na ndoa ni ya watu wawili. It is for two. Wewe unaweza kuwa na good intention, but if the other guy is not interested, there will be a mishap. It's like driving. Mimi naweza kuwa very careful kwa barabara, lakini dereva mwingine amekunywa pombe zake akuje anigonge. Unfortunately, we don't have any civilized accident. Accident is accident, regardless of how it happened. So you cannot keep on blaming yourself over everything. No. Mungu akisema ate mkitubu dhambi nimewasamehe, tafadhali kubali amekusamehe. Maana usipokubali ukae na ile conscience ya guilt, si kwamba utakuwa safi, utazidi kumultiply dhambi because you are a weak Christian. Every time the devil wants to put you into a temptation, you'll be vulnerable. You must accept forgiveness. Number two, wakati unajua hiki kitu hakipendezi Bwana, usiendelee naye. Naongea kuhusu ka relationship paka uko naye ya mtu na kutumiaga airtime na hamujaelezana natuma na njia gani. No? Na sijui kwa nini mnasmile, tafadhali hii ni serious. Unatumiwa airtime na mtu si bwana yako, si brother, si sister, na anatuma nyingi 500, 1000, hata wengine hapo wako na prepaid. Na huyo mtu ndiye ana foot bill na bado anaibia bwana. Wewe ni mtu ya Mungu, mimi sikatai. The problem will be at some point it will be bothering your conscience. And as long as your conscience is being bothered, you cannot receive the power of God. You cannot operate it. And you cannot command a devil. Don't work against your own self. Don't work against your own self. Kwa hivyo neno la unabii likiwa na mtu lazima azingatie utakatifu. Lazima atembelee maisha ya utakatifu. In case ujikute kwa mistake kama ufero, rekebisha hapo hapo. That's how we live our life. We don't wait. Irekebishe saa hiyo. Jina Bwana libarikiwe. Because a bad conscience, it can destabilize you. Alafu ujikute now you have a tendency of doing what the Lord is not pleased with. Na maisha yetu, vision yetu ni moja. Baada ya zingine zote zote ni minor. Yote 9, 10. Lazima niishi maisha ya kumpendeza Bwana. That's the highest calling. Si ya kuhubiri.
Ni calling ya Mungu aseme, "Well done, my great servant." Because I can preach na niambie it's not well done. Because you didn't do it according to my instruction. Nimekutia hofu ama what's happening? Jina Bwana libarikiwe. Si John alituambia kwamba kama dhamiri yetu haituhukumu, tuna ujasiri mbele ya Mungu. Na tunajua chochote tumemuitisha atafanya. Ujasiri huo ndio nataka ukuwe nayo 2020. You have been losing battles because of that conscience. And you know this is something small but can make your life very miserable. Negative results all the time. Na mkubali kujisamehe. Watu wale, sorry, sasa imebidi imefika mahali lazima tuongeage vitu hadharani kwa sababu hatukusaidii tukinyamaza. Kama ulitoa mimba tafadhali usitoe ingine. Unaigua? Mtiuge hii. Wale walitoa na wale walisaidia wengine kutoa. Kwa sababu sisi wanaume hatutoagi mimba, tunasaidiaga mtu atoe. Tunamlipia daktari akaitoe. Mumetoa wanyote wawili. Alafu sasa damu ya ile katoto inakusumbua, inakusumbua, inakusumbua. Tangu siku hiyo uko na ma nightmare, kuna ma spiritual husband na ma spiritual wife wanakuja kulala na wewe. Vitu hizi zote zinafanyika juu haujajisamehe. You have to agree you cannot go back and correct it. It's gone. Now you must have a new beginning. Lazima uanze upya. Na umwambie Bwana nisaidie, moving forward nitasimamia utakatifu. Jina Bwana libarikiwe. Dakika moja, hebu uliza mwenzako, ni horenda kuhera. Area gani haswa unaona hapa nataka kuondoa bad conscience, hapa dhamiri yangu hapa hapana. Maana hata tukuigiza maneno ya imani na unabii gapi bila dhamiri safi, you don't accomplish. You don't.